Wazazi wawili hawana uwezo, wamekusomesha shekhe, wamekuangaikia shekhe, hawakula maisha yaliyokuwa mazuri, wanakwenda mbio, wanateseka. Kuna baadhi ya wazazi wameuza mifugo yao, kuna baadhi ya wazazi wameuza mashamba yao, kuna baadhi ya wazazi wameuza nyumba zao. Lengo ni nini? Watoto wao wapate masomo, watoto wao waweze kufaidika katika ulimwengu huu, ili iwe ni msaada katika siku za usoni. Sasa leo maal asafi shadide, baadhi ya watoto ni kama hii haki hawaifahamu ya kwamba wazazi wanapokuwa ni mafakiri wanahitaji huduma yako. Leo mtoto anamhukumu mzazi wake ya kwamba ni fukara, masikini, kwamba alitesa, ni kwamba alikula raha, ni kwamba alihangaika na wanawake mbalimbali mpaka akawa hana kitu, amekuwa fukara. Leo mzazi yule vipi awe mzigo kwangu niweze kumwangalia mimi? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu yangu katika imani, ulikuja hapa duniani ikiwa hauna kitu, watu wanakupokea unalia. Ukaja hapa duniani, baada ya kufika ukaanza kwenda mbio na kuhangaika, ukapata mali. Ile mali ambayo ulioipata kwenye kuhangaika kwako, kumbuka utaiacha katika huu ulimwengu, wala hautaondoka na mali hiyo ambayo leo ndiyo unaitumia kuwanyanyasia wazee wako, ndiyo ambayo unaitumia kuwadharau wazee wako. Ile mali utaondoka, utaiacha kwenye dunia. Na baada ya kuondoka, ndugu yangu katika imani, wallahi utakwenda kuulizwa juu ya kila shilingi moja ambayo umeitafuta ndani ya dunia hii. Na haya ni maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Kila mmoja atakwenda ulizwa mali yake ameitafuta vipi na ameitumia vipi. Lazima kila mmoja aandae jibu na jawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anasema katika surati Takathur, thumma latusalunna yawmaidhin anin naim, kisha mtakwenda ulizwa siku ya Kiyama kutokamana na neema Allah aliyowapeni. Miongoni mwa neema ni hiyo mali, miongoni mwa neema ni wazazi wawili. Kuna watu ambao leo wanatamani kuwafanyia wema wazazi wao wawili, wanatamani kuwahudumia wazazi wao wawili, lakini wakija wakifungua macho hawakumjua baba, hawakumjua mama. Leo wewe una bahati, wazazi wawili unawaona na una nguvu zako za kuwahudumia. Milango ya pepo miwili kama hii unaacha kuifanyia kazi ukapate pepo ya Allah jalla fi ula.